Hutaki tabu mdogo wangu, wewe unapenda raha tu, umekaa kwenye upepo baridi, umetulia, si ndio maana yake? Nakuita unisikii.
Dada, kuna muda mwingine mtu anataka mtu atulie, afikirie mambo yake kwa utulivu.
Sawa. Kwa nini hujasema kama hutaki kula kile chakula tukimwage, au tumpe mtu ambaye mwenye kuhitaji kula?
Dada, mi nimechoka kuongea humu ndani ujue. Kila siku nasema humu ndani hatuli chakula kamili. Jana mmepika wali na nani na nyama. Mmeshinda kutengeneza hata juisi kidogo ya matunda. Tumeshindwa kutengeneza juisi basi. Tununue hata matunda kadhaa, ndizi, si machungwa, nitoka kwenye friji tunashindwa nayo.
Wewe lini umeleta hela ya juisi tukaikataa? Wewe lini umeleta hela tukapika chakula ambacho unakitaka wewe cha mlo kamili? Lini umeleta hiyo hela?
Mimi sina hela, lakini maarifa ninayo ya kuambia ndugu zangu jinsi ya kufanya. Eh.
Sawa, tafuta kazi ili utulishe humu ndani mlo kamili kama unavyotaka wewe, lakini usipangie watu mifukoni mwao hujui.
Sasa dada, tupo nje hapa, unavyoongea hivyo kwa sauti watu watakawasikie kama mimi nafanya hivyo vitu au?
Hicho ndo ninachokitaka, na ndo maana nikakufuata popote ulipo, na nisingekukuta ningekufuata popote, ningepoteza muda wangu leo. Na washikaji mimi leo ndo nilikuwa ninataka niwakute ili niwaambie, niwaambie kwamba wewe hutaki kazi, unachagua kazi, unataka mlo kamili, unachagua chakula wakati kazi yenyewe hutaki.
Ili unizalilishe sasa.
Wewe unachagua chakula wakati hutoi hela. Wewe umeona wapi?
Sasa nyinyi mwoneni ubaili hivyo hivyo, siku mtu atapata maradhi humu atatoa hela kibao kwenda kununua madawa sasa. Ndio mtajua sasa.
Na wewe ujitahidi ukubali hizo kazi hata za shilingi 100,000 kwa mwezi, ili sisi tupate kula, tupate hiyo kula mlo kamili unaotoka wewe.
100,000 nimesoma ili iweje?